Mpendwa wangu, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nianze kukuomba radhi, maana ni muda mrefu sasa hatujakutana hewani namna hii kwa mwendelezo wa kitabu chetu cha Ufunuo wa Yohana. Katikati kulikuwa na changamoto nyingi, lakini Mungu ni mwema, ametuvusha na anaendelea kutuvusha na tunaenda tena hewani namna hii. Nikukaribishe tena uendelee kufuata mafundisho haya. Kile utakachokipokea kikikubariki, basi wape na wengine, share kwa wengine, rushia ndugu jamaa kwenye magrupu mbalimbali, ili neno hili liwafikie watu wengi. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, na mimi ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Fredrick Simon hapa Dar es Salaam. Tumefikia sasa sura ya 10, na mimi natamani tuiangalie sura ya 10 kwa muda huu, na baadaye tutasonga mbele na sura zingine. Biblia inasema Ufunuo sura ya 10 mstari ule wa kwanza, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Amen. Hapa tunaanza kuona kuhusu malaika aliyeshika kitabu kidogo. Labda niruke sasa kwanza niende mstari wa 9 hadi 11. Anasema, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na mataifa na lugha na wafalme wengi. Amen. Haleluya. Unaweza kuangalia tulipokuwa tunaendelea kuchunguza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, tulipofika sura ya pili, sura ya 5, samani, katika ile sura ya 5 tuliona kulikuwa na kitabu kidogo. Kile kitabu kidogo kilikuwa kimefungwa, na malaika mmoja akauliza, ni nani awezaye kukifungua kitabu hiki na kuzivunja muhuri zake? Nani? Ilionekana hakuna aliyeweza kukifungua kitabu kile, si malaika wa mbinguni wala mwanadamu yeyote duniani, hakuna aliyeweza kukifungua kile kitabu. Ndipo alipotokea Yesu akasema yeye ni simba wa kabila ya Yuda aliyeweza kukifungua kile kitabu na kuzivunja muhuri zake. Hiyo ni katika sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa tunaona sura hii ya 10, tunaona tena kitabu kidogo lakini kimefunguliwa. Kumbe ni mwendelezo wa maono, mwendelezo wa maono ambayo alipewa Yohana kuanzia ile sura ya 5. Unaona ile sura ya 5 ni Yesu ndiye aliyekifungua kile kitabu, ni Yesu ndiye aliyezivunja muhuri zake, ni Yesu ndiye aliyependa Yohana apate yale mafunuo yale maono, kwa maana kwamba kitabu kidogo kilikuwa na mafunuo kuanzia ile sura ya 5 kwenda mpaka sura ya 22. Maana yake kama asingelipatikana mtu wa kukifungua kile kitabu katika ile sura ya 5, kitabu cha Ufunuo kingeanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 4. Lakini ashukuriwe Yesu aliyeweza kukifungua kitabu na kuvunja muhuri zake ili Yohana aweze kupata yale maono na aweze kutufikishia maono haya. Sasa tunaona mambo fulani fulani katika aya hizi mbili za sura ya 11. Anasema ile sura ya pili, anasema na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Hapa kuna mambo ya muhimu sana. Biblia inaposema bahari, inaposema nchi, katika lugha ya kiunabii, bahari tafsiri yake ni watu wa mataifa au watu wengi. Nchi inamaanisha taifa la Israeli. Kwa hiyo huu unabii ambao ulitolewa kutoka ndani ya kitabu kile kidogo kilichofunguliwa uliwahusu watu wa mataifa, uliwahusu pia taifa la Israeli kama nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kitabu hiki cha Ufunuo, sura hizi tunazozipitia, sio kitabu cha kubeza, ni mambo ya muhimu sana, ni mambo ambayo watu wa mataifa na Waisraeli tunapaswa kuyazingatia, kwa sababu ndani kuna ujumbe wa kimungu juu ya watu wote. Tukisema watu wa mataifa na Waisraeli, hapa tayari imemaanisha ni ulimwengu mzima. Sasa ngoja nianzie mstari wa 4. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Na yule malaika niliyemuona akasimama juu ya bahari na juu ya nchi. Tayari nimefafanua hiyo. Akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vyote na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya. Mstari wa 7, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Amen, haleluya. Kwa hiyo tunakuja kuziangalia siri. Siri, okay. Katika Biblia yetu hasa Agano Jipya tunaona kuna aina saba za siri, siri ambazo Mungu ameziweka, siri saba za Mungu, siri saba za Mungu. Siri ya kwanza tunaiona katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16. Wapendwa wangu, ninasikitika, nilipata ajali na nikapoteza iPad yangu, ndio maana naona kidogo nalazimika kupekua maandiko tu kwenye karatasi. Biblia inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, Akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Haleluya! Siri hii inaitwa ni siri ya utauwa. Siri ya utauwa. Yaani siri ya utauwa ni kuu. Mungu alijulikana katika mwili. Hii siri utauwa ni siri. Na ndio maana unaweza kukuta watu wengine wanakuambia haiwezekani mtu kuokoka duniani, kuokoka duniani kuna majaribu, shetani, sijui vitu gani, changamoto. Lakini kuna watu waliookoka na wanadumu katika maisha ya wokovu. Na ndio maana Zaburi 16:3 tunaambiwa watakatifu waliopo duniani ndio walio bora na ndio Mungu anaopendezwa nao. Kwa hiyo utauwa, kuwa mcha Mungu, kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, hiyo nayo ni siri ambayo Mungu anayo juu ya maisha ya watu wake. Aina ya pili ya siri tunaiona katika Warumi 11 mstari wa 25. Warumi, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, ile sura ya 11 mstari wa 25. Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Kwa hiyo hii ni siri ya upofu wa Israeli. Aha. Unaona, Yesu alikuja akitaka kuanza huduma yake kwa Israeli, lakini Israeli hawakuwa tayari kumpokea. Na ndio maana Biblia inatuambia katika Yohana 1, alikuja kwa walio wake, nao walio wake hawakumpokea, bali wale waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Walio wake ni wanani? Ni Wayahudi, ni Waisraeli. Yesu alikuwa amelenga, kwa sababu anazaliwa ndani ya taifa lile, aanzie kwa taifa lile na baadaye aende kwa mataifa mengine. Walipopata ule upofu, ikabidi neema ianze sasa kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo hii upofu wa Israel ni siri ya Mungu kwamba watu wa mataifa nao waanze kuipata neema ya wokovu. Siri ya aina ya tatu tunaiona katika Waefeso sura ya 3. Kitabu cha Waefeso sura ya 3. Ngoja nianzie ule mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo myasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri yake Kristo. Siri hiyo, mstari wa 5, siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Mstari wa 6 anasema ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi, na urithi mmoja na wa mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Haleluya! Hii ni siri ya Kristo kwa ajili ya kanisa. Siri ya Kristo kwa ajili ya kanisa. Maana yake nini? Ni kwamba kanisa la Kristo ni kanisa ambalo linawaweka pamoja Wayahudi na Wayunani, Waisraeli na watu wa mataifa, waliotahiriwa na wasiotahiriwa. Wote tukimwamini Yesu tunakuwa kitu kimoja, bila kubaguana, wenye rangi tofauti, wenye desturi na mila tofauti. Sisi wote tunakuwa mmoja katika Kristo Yesu. Ndani ya Kristo Yesu tena hakuna mtu mume wala mtu mke, Myahudi wala Myunani, kwamba huyu yuko kiwango cha juu au cha chini. Hapana, wote katika Kristo Yesu tunakuwa ni kitu kimoja. Na Ili kutuweka pamoja na tukaenda pamoja. Hii inaitwa ni siri ya Kristo kwa ajili ya kanisa. Ngoja niende siri ya nne sasa katika Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15, nikusomee mstari wa 51 na 52. Biblia inasema, angalieni na waambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Hii siri inaitwa ni siri ya unyakuo. Siri ya unyakuo. Tunaamini sisi wa Kristo, tunaamini iko siku ambayo wafu waliokufa katika Kristo, tunaita tena waliolala katika Kristo, watafufuliwa kwanza, kisha wale watakaokutwa wako hai. Paulo aliposema sisi tulio hai tuliosalia, alikuwa anafikiri atakutwa yuko hai. Basi wale watakaokutwa wakiwa hai hawajafa, na wao watabadilishwa waungane na wale waliofufuka ili wamlaki Bwana Yesu mawinguni. Hii inaitwa ni siri ya unyakuo. Watafufuliwaje? Watatokea tokeaje kwenye makaburi na miili ilishaoza? Watapataje miili mipya ambapo ile mingine imeshakaa maelfu na mamia ya miaka kaburini, wadudu walishatafuna na miili imegeuka udongo? Wanatokea tokeaje? Hii ni siri ambaye anayeweza kujua ni Mungu. Inaitwa ni siri ya unyakuo. Tutaondokaje? Maana Biblia inatuambia hata watu wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Yule anayebaki anabaki anamtafuta mwenzie, hamuoni. Kaenda wapi? Milango yote imefungwa, madirisha yote yamefungwa, lakini mtu hayupo. Hakuna bati lililochanika, hakuna eneo lolote linaloonyesha kwamba amepenya mahali hapa. Ametokaje kumlaki Bwana akiwa na mwili huu wa kawaida? Umepitaje mahali pale? Hiyo ni siri ambayo inaitwa ni siri ya unyakuo. Basi tupige hatua tuiangalie siri ya sita katika Wathesalonike. Wathesalonike wa pili sura ya 2. Tunaiangalia siri ya tuangalie ni siri ya tano, sijafika ya sita, ya tano. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hii inaitwa ni siri ya kuasi. Siri ya kuasi ni ile kufunuliwa kwa mpinga Kristo. Mpinga Kristo atakapodhihirishwa aonekane wazi, maana kwa sasa anatenda kazi kwa siri, lakini atakapodhihirishwa ile inaitwa ni siri ya kuasi. Sasa itaanza kutenda kazi. Namba 7 ni ufunuo wa Yohana ambao tuliuita ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyempa mtumwa wake Yohana. Samahani, namba 6 sura ya 17 mstari wa 5 na wa 6. Anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Unaona, kwani kustaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyu na mnyama huyu amchukuae mwenye vile vichwa 7 na zile pembe 10. Hii inaitwa ni siri ya Babeli. Siri ya Babeli, Biblia inapotuonyesha sura ya 17 kuhusu huyu mwanamke Kwa wale ambao pengine hawajafahamu maana, tutafika huko, inahusiana na dini ya uongo ambayo itaenda kutokea duniani, dini ya uongo. Na bila shaka dini ya uongo ndio hii ambayo tumeanza kusikia fununu zake, inaitwa ni Freemason. Hii itakuwa ni ya dunia nzima, na ndio maana mnaona kuna mambo ya dini hizi kuungana, kuwekwa pamoja, sijui dini hii na dini hii na dini ile na dini ile kuungana, kushikamana. Matokeo yake ni kwenda kuitengeneza dini inayoitwa Freemason itakayokuwepo kipindi cha dhiki kuu. Kwa hiyo siri ya sita inaitwa ni siri ya kufunuliwa kwa dini ya uongo. Ya mwisho tunaiona sura ya 10 ya kitabu cha Ufunuo, sura ya 10 sasa na mstari ule wa 7 tulipopasoma, inasema: isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake huo unabii. Siri ya Mungu. Siri ya Mungu ni siri gani? Ni siri ya kuja kwa Kristo kuwahukumu waovu. Waovu wote watakapokuja kuhukumiwa na Yesu Kristo. Unajua watu wengi huwa hawajui kwamba ni Yesu ndiye atakayehukumu. Wao wanadhani ya kwamba Mungu ndiye atakayehukumu. Ni kutokuelewa. Biblia inatuambia wazi kwamba atakayehukumu ni Yesu Kristo. Na ndio maana ni vizuri sana, vizuri sana kujipendekeza kwa Yesu. Kama kuna kujipendekeza, basi tunayepaswa kujipendekeza kwake ni Yesu Kristo, kwa sababu ndiye atakaye kuja kuhukumu. Tahukumu walio hai, tahukumu waliokufa, na hakuna mwingine yeyote atakayeweza kuepuka hukumu yake. Kwa hiyo hii nayo inaitwa ni siri ya Kristo kuja kuhukumu watu waovu wote. Yesu ndiye atakayekuja kuwahukumu. Basi ukipata muda utasoma Yohana, Injili aliyoiandika Yohana sura ya 5, ndio utagundua kwamba Yesu ndiye anayekuja kuhukumu. Ukianzia ule mstari wa 26 nenda mpaka mstari wa 29 utaona. Mungu akubariki na nikuombee neema ya Kristo iweze kuwa pamoja na wewe katika mambo yote. Amen.